Na nawasihi watawala kwenye hili wasisimame kuililia amani kwanza, waipiganie haki ili haki ilete amani kwa watu wote wa wilaya Momba. Ushauri wangu kwa wana CCM pamoja na watawala, wilaya Momba ni ya kwetu wote, Tanzania ni ya kwetu wote. Tusimamie katiba, lakini tusimamie haki ili tuwe na amani kwenye wilaya yetu na kwenye nchi yetu. Mahubiri yetu ya amani yaendane kwanza na haki. Haki zikitamalaki kwa watu, amani itatamalaki. Kwa na wasi wafanye siasa kwa mujibu wa taratibu, wasione kama wao wanaweza kuwa na siasa juu ya vyama vingine. No, tufanye siasa kama taratibu zinavyotuelekeza ili wananchi wapate elimu ya maana hii halisi ya demokrasia, lakini wananchi wafurahie pale ambapo wanawapata viongozi waliowachagua. Na wasisitiza tena wenzangu, tufanye siasa, tusiondoke na kujigeuza kuwa vyama dola. Wote tufanye siasa dola, tuiache itimize wajibu wake wa kidola, tusiipe maelekezo ambayo yataleta sintofahamu kwa wananchi. Migogoro ndani ya vyama vya kwanza, miradi inayofanyika ni haki ya wanatunduma kuipata, na kuna mambo mengi yamefanyika hapo katikati. Kuna fedha zinaitwa za COVID. Zile fedha zilikuja kwa mpango maalum ya ugonjwa wa COVID, zimefanya kazi ndani ya mji wa Tunduma na halmashauri ya Momba, lakini pamoja na kuja zimefanyika kwa ubadhirifu mkubwa, yaani watu wenyewe waliosimamia ni watawala hao hao, lakini zimeliwa pesa ovyo ovyo, hatuoni hatua madhubuti zinazochukuliwa. Hicho cha kwanza wananchi wanajua, lakini cha pili wananchi wanajaji kama zilikuja fedha za COVID zimefanya miradi, zile fedha za makusanyo ya halmashauri zinakwenda wapi? Kwa kuna ubadhirifu mkubwa sana unaoendelea. Laiti kama sisi ndo tungekuwa madarakani leo, wananchi wangeona vitu vya kiwango cha juu sana, na maeneo yote pengine yaliyopasuliwa barabara hizi za kwenye miji huenda zote zingekuwa ni lami. Wenzetu wameshindwa kutekeleza hilo. Kwa hiyo wananchi wanataka viongozi wanaofanya kazi kwa uwazi, wanawashirikisha, hawajifichi kwenye mambo yao. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda kwa sababu wananchi 2015 kuja na 20 walipata ushirikishwaji mzuri sana. Lakini sasa hivi usiri umekuwa mkubwa, watu wanakuja tu kwenye mikutano wanasema, lakini mwisho wa siku wanagongana. Unakumbuka juzi hapa alikuja mwenezi wao taifa, wanasema wanatoa kero. Asilimia 95 ya kero walizozitoa pale zinahusiana na wao wenyewe. Huyu amekula hela, huyu amefisadiki. Maana wananchi wameshaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi wamejiondoa kwenye kuwatetea, badala yake wanang'ang'ania fursa namna ya kula hela za wananchi ambazo ni kodi zao. Kwa hiyo wanataka mabadiliko ili wapate watu ambao watawashirikisha, na ndiyo Chadema pekee ndio inaweza kuwasimamia.